Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya siku safi kwa wanajangwani wote ni siku ya leo ambapo kikosi cha Yanga kilikuwa kikicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mwadui FC kutokea kule Shinyanga. Ifahamike mchezo huo umeweza kupigwa majira ya saa 1 katika uwanja wa Chamanzi, na pongezi nyingi zimeenda kwa kikosi cha Yanga baada ya kucheza mchezo safi ambapo tumeshuhudia kikosi cha Yanga siku ya leo kilikuwa ni moja kati ya kikosi tishio sana, ambapo katika mpira ulichezeka sana na kikosi kiliweza kupata bao lake la kwanza dakika 81 kupitia kwa striker machachari kutokea Ghana anayefahamika kwa jina la Michael Sarpong, baada ya golikipa Mwadui pamoja na beki wake kujichanganya, ndipo Yanga wakaweza kujipatia bao lao la kwanza. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia siku ya leo kikosi cha Yanga katika kipindi cha kwanza hakikucheza mchezo mzuri sana, lakini mabadiliko yalivyokuja kufanyika mbeleni huko tulishuhudia kikosi cha Yanga kikichacharuka na kucheza vizuri sana. Moja kati ya watu ambao walikuwa na mchezo safi siku ya leo ni Carlos Carlinhos Fernandes, ambapo alikuwa akipiga mipira yake, yani pasi zilikuwa ni complete na alikuwa na macho ya kuona, ambapo tulishuhudia siku ya leo viungo mwanzoni alianza ni mchezaji anayefahamika kwa jina la kiungo aliocheza siku ya leo hakucheza vizuri, lakini kwa upande mwingine kikosi cha Yanga siku ya leo golini alikuwa ni golikipa namba 2 Farush Kalo, huku Fega Mbinki Bwana Shomari, namba 3 Yasin Mustafa, namba 4 ni Ninja pamoja namba 5 Makapu, huku namba 6 akicheza Makame, lakini baadaye sababu yake alikuja kuingia Kalinyo. Lakini kwa upande mwingine tumemuona Maazi Juma akicheza, Deus Kaseke, Michael Sarpong, Waziri Junior na Carlinhos Fernandes. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia siku ya leo kikosi cha wanajangwani kimeweza kucheza mchezo mzuri sana na kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya Mwadui FC, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kirafiki. Yani Yanga wamejaribu kucheza mchezo wa kirafiki ili kuhakikisha kwamba kikosi cha wanajangwani kinakuwa fiti, na tumeshuhudia Yanga ni moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika, vile vile ndani ya Tanzania. Ukiangalia kwa sasa wako nafasi ya tatu katika ligi kuu Tanzania bara, wakiwa wanafanya vizuri sana katika ligi hiyo, ambapo tumeshuhudia kikosi hiko kimeweza kushinda michezo minne na kuweza kutoa sare mchezo mmoja, na katika michezo minne waliocheza basi wameweza kujinyakulia alama muhimu, wameweza kujinyakulia alama 13 na kufanya kukaa nafasi ya tatu mbele ya nyuma ya Simba pamoja na Azam ambao wanaongoza ligi. Asante. Hapa.